Mimi nadhani unajua, yani Ally Kamwe anajisahau. Ally Kamwe mwenyewe jana tu, jana nadhani au leo ameziongelea mechi za robo finali, akasema robo finali ya JKT na wao Meja Isamuhyo, anasema hii ndio mechi halali. Alafu akasema Coast sijui na Singida, anasema halali. Sijui tena sijui nani na nani sijui anasema halali, lakini ya Simba anasema ile mechi yani kama ile mechi kwamba TRA watawauzia Simba nini mechi. Amezungumza tu. Umeelewa bwana? Na akaulizwa kuhusu Chobwedo akasema Chobwedo kwa sababu huyu tayari ameshakuwa wa kwao. Ina maana tafsiri yake kwamba Chobwedo kama amefanya nini? Amenunuliwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata yeye anafanya. Si umeelewa? Hata yeye anafanya. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Simba basi wangemshtaki yule nani? Nani chuma cha Mjerumani?
Ambokile.
Ambokile, si angeshtakiwa? Au Simba wangemshtaki hata Salamba. Lakini watu wa Simba watu wa mpira, sisi tunapotezea. Wewe tafuta hoja, jitetee. Kwa sababu ukiangalia haya magoli sita kiuhalisia watu hawakabi. Mechi na Pamba ile sio sisi wala sio yule nani Nelson Huruma. Aliongea mwenyewe Baraza. Baraza aliongea, hakuwaelewa wachezaji wake. Hawakuongea hivi. Sasa alisema kwamba siwaelewa wachezaji wangu. Kwa hiyo watu wanaangalia aina ya magoli. Wewe hivi goli kama mfano magoli aliyofunga Aura, goli aliyofunga Libe Segwe, goli aliyofunga Chama lile juzi. Hivi yale magoli utakuwa na shaka nao useme kwamba timu imenunuliwa? Mabeki wanne mtu anaondoka nao anaenda anafunga. Mtu ana kevu, Chama katikati ya mabeki anaenda anafanya nini? Ana kevu. Sasa yale magoli utakuwa na mashaka nayo, lakini kuna magoli unaona kabisa ni beki anatanuka huku, beki anatanuka huku, mtu anakuja kati anagusa, anarudi. Mpira wa Tanzania huwezi ukazuia hivyo vitu. Kwa sasa mpira wetu ulipofikia, wanachotakiwa hivi vilabu vijirekebishe, lakini sio swala la kushtaki shtaki watu mara kuwapeleka peleka watu polisi mara sijui nini. Umeelewa bwana?
Watafanya jambo.
Watakuwa sio watu wa mpira. Sasa yeye akitaka kufanya hivyo na yeye asifanye, kwa sababu yeye ni mwongeaji sana. Kwa hiyo achukue tahadhari. Atamshtaki leo Huruma, lakini watu naye atakuja atajisahau, watu watapita naye. Yaani ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo itakuwa alikiswaswa hako. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa tu kama kumuasa wamuase, wampige biti, lakini sio kwamba umpeleke mahakamani mchambuzi. Basi watu watashindwa kuizungumza kwa sababu alichozungumza, umeelewa bwana, ni vitu ambavyo vimeonekana. Umeelewa? Sawa, ingawa sio vya kimpira. Yeye kakwambia kwamba hii mechi haichambuliki. Kwa nini haichambuliki? The way mechi ilivyokuwa inachezwa, mechi inachezwa upande mmoja. Sasa wewe hapo unamlaumu nini? Kwa hiyo wao watajuana wenyewe na mambo yao, sisi hatuyajui, kwa sababu wao wachambuzi hawa sometime wanawatumia, wanafanya wanapitisha mambo yao, sometime wao wachambuzi wanawachenjia kibao, wao watajua na wao. Mimi nazungumzia Simba yangu.
Gibi.
Nikwambie, umesikia? Ngoja nikwambie. Mimi sijasema kwamba wale magoli yamenunuliwa. Kutokana na aina ya magoli yalivyofungwa Yameleta mashaka kwa watu.
yameleta mashaka.
Si umeelewa? Kwanza picha linaanza tu. Mbeya City wachezaji wao saba wa kikosi cha kwanza wamewekwa pembeni.
Ulimsikia
Kijili anaweza akakaa benchi Mbeya City?